Iliyobaki. Amen. Tena mboga haikutosha, kwa hivyo inabidi ukaangalie embe, ulichome, uliweke kwa maji, uingize chumvi, ya kwamba uweze na wewe kuzuia tumbo lako. Amen. Sasa Mungu akajua ya kwamba mambo mengi akiyaacha kwa uongozi wa mwanadamu, na yeye afunge chapter ya kusema sitasikiza mwanadamu yeyote, ninamwachia mjombake, ninamwachia babake, ninamwachia anti yake, huyo ndiye ambaye ataweza kuwasaidia. Kama atawasaidia sawa, hatawasaidia hiyo shauri yao. Mungu hakuwa katili wa kiasi hicho. Kwa hivyo akajua wanadamu ni vigeugeu. Amen. Na wakati mwingine hata hao wazazi wako wanaweza wakapitiliwa. Amen. Na wakakuacha mataani. Amefanya kazi poti, lakini mshahara ukiingia anaishia Bombolulu. Amen. Wewe huku umefukuzwa shule, akili unazo, ndio maana hata uko Ribe Girls. Akili unazo, ndio maana uko Ganze Girls. Akili unazo, ndio maana uko Alliance. Haleluya. Lakini hapa hata watu wanashindwa kuelewa, babake anafanya poti, inakuwaje huyo amerudi nyumbani? Haleluya. Sasa yule Mungu ambaye nimekuletea leo ni yule ambaye hana ubaguzi na viwango vyake vinaendana na kutii kwako. Amen. Huyo ndiye Mungu ambaye nimekuletea mchana wa leo. Sema amen. Kwa hivyo kichwa cha ujumbe wangu ni kumtii Bwana. Nadhani utangulizi kufikia hapo nimeuweka vizuri. Sasa funga ukanda wako, tunakwenda kupaa juu sasa. Amen. I want to preach now. Sasa Biblia inasema, je, hamkuona nilivyowafanya Wamisri? Wamisri ni kina nani? Wamisri ni watu ambao hawajaokoka, na Misri ni nchi inayoweka watu ambao hawajaokoka. Amen. Sasa Biblia inaniambia ya kwamba, je, hamkuniona jinsi nilivyo wafanyia Wamisri? Haleluya. Kwa sababu kazi ya Wamisri ni kunyonya nguvu, haleluya, za wana wa Israeli. Nguvu wanayo, lakini nguvu hiyo inatumika kwa kujenga uchumi wa Misri. Hawafaidi. Akili unazo, lakini hazijakufaa na hazijafaa jamii yenu. Haleluya. Sasa Biblia inaniambia, je, hamkujua? Haleluya. Mwambie mwenzako tumejua. Haleluya. Sasa Biblia inaniambia ya kwamba vile nilivyowafanyia Wamisri, alikuwa anamaanisha juu ya yale mapigo. Wakati ulipofika, alipoangalia kile kilio cha wana wa Israeli, Mungu akavumilia, lakini ikafika mahali asingeweza kuvumilia zaidi. Haleluya. Kwa hivyo ikabidi aanze kuunda serikali mpya, aanze kutengeneza structure mpya ili ya kwamba aweze kuwakomboa wana wa Israeli. Na akamtumia Musa, haleluya, akaanza kumlisha neno, akaanza kumwonyesha.
Jinsi ya kumwabudu, jinsi ya kumtumikia, jinsi ya kumtii. Haleluya! Na Biblia inaniambia ya kwamba wakati na majira ulipofika kama hii leo, akamwambia Musa, ninakutuma uende Misri ukawatoe wana wa Israeli. Haleluya! Sasa safari hiyo ikaanza, ilikuwa ni safari ya ukombozi. Hata wewe kuja kwako kwa rali hii ni mwanzo wa safari ya ukombozi wa maisha yako, ukombozi wa familia yenu. Haleluya! Nimekuja kukuambia ya kwamba chochote ambacho kilishinda shangazi yako, kikashinda nyanyako, kikashinda babako, kwa uweza na nguvu za Mungu, ukitoka hapa utatoka kama mwenge wa moto, utaingia, utapindua kila madhabahu iliyozima familia yenu, ile heshima ambayo haipo kwa sababu babako ni Mgema na mamako ni Mchuruji. Nimekuja kutangazia ya kwamba wewe ndiwe Musa leo, ninakutuma kama Musa leo. Haleluya! Sasa Biblia inasema ya kwamba, haleluya, inaniambia katika mstari ule wa 5 ya kwamba sasa basi, ikiwa mtanitii ama mtaitii sauti yangu, ile sababu ambayo imefanya umaskini kwa boma yenu umekita mizizi ni kutokumjua Mungu. Na hata kama umemjua Mungu, kuna vitu vingine ambavyo haujamtii kikamilifu. Haleluya! Lakini ukitoka hapa leo, ninaamini ya kwamba Roho wa Mungu atakushughulikia. Utarudi nyumbani na watashangaa. The practical work itaanza hivi usiku. Naruhusiwa kushuka.
Wacha nishuke. Ama pengine naweza kuwa ninawapea hard time watu wa media. So just allow me to
Do it right here. Amen. Sasa Biblia inasema ya kwamba katika mstari ule wa 5 ya kwamba sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli. Amen. Siku ukiona neno kwa Biblia limerudiwa mara mbili, ni kumaanisha inasisitizwa. Haleluya. Sasa anasema ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli, hakika. Amen. Inasemaje? Inasema ya kwamba na kulishika agano langu. Amen. Wacha nifundishe kidogo hapa ndio uelewe vizuri. Agano ni kiapo ama makubaliano yanayowekwa kati ya watu wawili. Amen. Asante, tupige makofi viongozi. Sasa Biblia inasema ya kwamba kama mtalishika agano. Agano ni nini? Agano ni makubaliano baina ya watu wawili, na si watu wawili tu, bali mmoja ana nguvu kuliko mwingine. Amen. Mwingine ni dhaifu na mwingine ana nguvu. Amen. Sasa mkataba huu ni baina ya Mungu na wewe. Haleluya. Mungu akiwa muumba mbingu na nchi, Mungu akiwa yeye ndiye mwenye mambo yote, vitu vyote viujazavyo ulimwengu huu ni vyake. Haleluya. Sasa anasema njoo tuje.
Tukubaliane, tutengeneze hii serikali pamoja. Amen. Serikali hii ni nini? Serikali hii ya wewe na Mungu munaitengeneza kwa sababu ya maisha yako na kwa sababu ya ile jamii yenu, na ikiwezekana hata kwa taifa zima. Amen. Sasa anasema mkiwa mtatii, haleluya, agano langu, haleluya. Sasa kwa sababu sisi tumeingia kwa hilo agano, na agano hilo ambaye aliweza kuliweka alikuwa ni Yesu Kristo, pale alipoangikwa msalabani, akaibeba aibu yako, akabeba umaskini wako, akabeba chochote kisichostahili kwako, na akasema yote imekwisha. Sasa tangu siku hiyo agano hilo li hai mpaka leo. Kwa hivyo hauna sababu ya wewe kumlaumu mamako kwa nini hakukupeleka shule. Hauna sababu ya kumlaumu babako wala mjomba wako. Ikiwezekana waachilie kwa roho safi. Haleluya! Ile dawa ama digrii kubwa ambayo ninaweza nikakwambia na uwezi kukosa kazi, unaweza ukapenya kila mahali na kila anga. Haleluya! Ni agano hili ninalokwambia la Yesu Kristo. Naomba ufundishike, usiende na msisimko. Haleluya! Naomba ufundishike, maana tumewaona wengi wako na masters na bado wanatamak, wako na degrees lakini bado wanazunguka. Na sisemi degree ni mbaya, wala diploma ni mbaya, wala kisomi ni kibaya, maana hata Biblia inasema mkamate sana elimu. Haleluya! Maana huyo ni maisha yako. Kwa hiyo silaumu, lakini nasemaje ya kwamba kwa Mungu hahitaji qualification. Wewe mwenyewe, your availability, kupatikana kwako yeye, hiyo ndio ana haja nayo. Amen. Kwa hivyo kule kupatikana. Sasa ninaenda na wewe polepole ili ufahamu, hata ukitoka hapa utakwenda na uchochee hiyo kitu iliyo ndani yako, na haya ninayokuambia ukiyazingatia, tukija tukipatana, hata wewe ndio utanifuata, utasema Pastor, ulinisaidia ile siku. Amen. Sasa wacha tuangalie verse 5, anamaliza kusema hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. Kwa hivyo ya lugha ya Kimombo inasema, and therefore if you will obey my voice indeed and keep my covenant, then you shall be a peculiar, amen, treasure. Yani wewe ni tunu, wewe ni wa kipekee kwangu. Yoyote akikugusa wewe amegusa mboni ya jicho langu, sitaruhusu chochote kikusongelee. Hiyo ndio anamaanisha kwa maneno mengine. Amen. Lakini inakuja na kufanya kwa kutii sauti ya Mungu. Amen. Kwa hivyo anasema mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Amen. Dunia yote pia ni mali yangu. Kwa hivyo kile ambacho unakiwaza na unasema ile sidhani kama naweza nikaipata, kwa sababu wenye kuendesha V8 ama magari Unafaa uwe umesoma sana. Umwongo. Amen. Nataka unipatie andiko Ecclesiastes inaitwaje Kiswahili? Verse 2, chapter 2 verse 14. Nikuonyeshe kitu. Mungu anasema dunia yote na vyote vijazavyo ni mali yangu. Amen. Ni mali ya nani? Hata wewe ukiwa umekaa hapo ni mali yake. Ecclesiastes chapter 2 verse 14. Ehe, inasemaje? Part A. Macho yake mwenye hekima yamo kichwani mwake. Macho yake ya mwenye hekima. Kwa hivyo wewe hauna macho mbili, uko na macho nne. Amen. Na sababu ya kuwa uko na macho nne ni kwamba wakati watu wa dunia hii wanajaji vitu kwa macho hii, wewe uko na macho ingine kule ndani. Kwa hivyo ripoti yako haifai kufanana na watu wa dunia. Wakitoa ripoti yao, wewe unafaa kutoa ripoti iliyo juu zaidi yao. Haleluya. Unakumbuka wakati Daudi alipotumwa na babake kupeleka chakula katika uwanja wa vita, Biblia inasema Daudi alipofika kule, haleluya, akaenda akapata vita vimechacha. Yule Mfilisti anatokana, haleluya, anasema nataka mtoe yule ambaye mmemwamini tuweze kupigana na yule ambaye atashinda, lile kundi lake litaweza kuwa watumwa wa lile kundi lengine. Amen. Daudi hakuwa ameenda kiganjo kwa training. Daudi hakuwa na ujuzi wowote. Ndugu zake walikuwa na ujuzi, wanajeshi, mpaka mfalme mwenyewe amejaribu, imeshindikana, kichwa inamuuma. Siku 40 jamaa anatoka ananguruma. Amen. Anaongea matusi. Sasa naona wale wanaume ambao walikuwa wameoa na wana tabia ya kuvuta mashavu bibi zao, wakati huo walikuwa akiongeaongea anaambiwa, sasa we ni mume gani bwana ambayo unanguruma hapa? Kule yule Mfilisti anataka mtu mwenye misuli. Kama una misuli sana, mbona usipigane? Sasa gumzo likiendelea, Daudi akaingia uwanjani, kwa kijana mdogo ambako hakana experience, hakana degree, lakini kamejaa neno, kameutunza wokovu. Haleluya! Biblia inasema kati ya yale macho ambayo yalikuwa kichwani mwa Daudi, amen, ni ufunuo ninakupea kwamba macho yake mwenye hekima yamo kichwani. Kuna ule alipofika katika uwanja wa vita aliuliza, huyu jamaa atakayemaliza huyu hili jitu atapewa nini? Ndugu zake siku 40 usiku na mchana wanatukanwa, hakuna chochote. Israeli imepatwa na aibu. Haleluya, wameshindwa. Alafu aka kijana kanatokea kanasema eti atakayemaliza huyu atapewa nini? Unajua hiyo confidence ilikuwa inatoka wapi? Alikuwa ashaangalia ulimwengu wa rohoni, akajua huyu mtu namshughulikia saa hii. Kwa hivyo hiyo vita yeye kwa akili zake alikuwa amemalizana naye. Anauliza juu ya thawabu, atapewa nini yule ambaye atamalizana na huyu jamaa? Maana Ngoma nimeimaliza tayari, nielezwe. Na akaambiwa atakayemaliza huyu familia yake itatolewa, haitalipa ushuru, atapewa nusu ya ufalme, atapewa binti wa mfalme. Akasema hiyo imetosha, kuna lolote? Sasa wale wenye wivu wakawa wanasema, sasa wewe una kiburi, oh sijui nini, haya hivi na hivi. Unajua wewe usidhani ya kwamba unaenda gym, haleluya, na kwa sababu umefura, hata kama sijaenda gym na wewe, lakini ukiniona unafaa uniheshimu, maana naweza nikaangusha huo mwili wako kama bendera, haleluya. Sasa Daudi akaona huyu anaweza akanajisi roho yangu, wacha niachane naye. Na akaambiwa ya kwamba je, unaona tukupatie magwanda? Akasema hebu wacha nijaribu. Akachukua akajaribu, akaona hata ni mazito, akasema angalieni, huyu mtu niachieni, naona mnanipatia uzito. Haleluya. Na Biblia inasema alipoingia alikuwa tu na kikoba chake cha uchungaji, akachukua mawe mangapi? Mawe mangapi? Akaenda hapa, akasema wacha. Sasa Sauli yuko State House anaangalia, kwa sababu ni mfalme, so amepewa intelligence, na akauliza hapo kwa kijana, ni mtoto wa nani? Akaambiwa ni mtoto wa Yese. Lakini huyu mtu atawezana kweli? Kwa sababu hawa Wafilisti wako na ma-experts, wengine wametrain vizuri. Huyu jamaa rekodi zake tukipekua, amepiga vita zaidi ya 20 na kila akiingia anashinda. Je, hebu nipewe rekodi ya Daudi. Daudi rekodi yake iko wapi? Akaambiwa ile rekodi yako nayo, kwanza yeye anachunga kondoo za babake, ya pili alimkamata dubu wakati ameshika mwana kondoo. Haleluya! Huo ndio ushuhuda wa Daudi. Havifanani. Ushuhuda kama huo haupelekwi State House. Amen. Lakini Biblia inasema kibali alikuwa nacho Daudi, na akaambiwa ni sawa, wacha aende. Na yule jamaa akatoka pale amewaka moto. Haleluya! Anasema ninawatukana nyinyi jeshi la Israeli, kama kuna mwanaume kweli, kama kuna mtu mmemwamini, nataka mtoe leo. Haleluya! Na Biblia inasema kwamba Daudi kakaenda pale na ule jamaa akamdharau, anasema sasa wewe unaniletea kakijana haka, mtu ambaye nimepigana vita, nina miaka na nimeshinda, nina mamedali. Haleluya! Lakini Daudi akamwambia, angalia, wale uliopatana nao si mimi. Haleluya! Nitakufunza kitu leo na mwili wako nitapatia ndege wa angani. Amen. Daudi kakakwenda pale, jamaa likiendelea kutukana, filimbi ikapigwa, vita vikaanza. Alichomoa jiwe moja na hatimaye akaangusha Goliathi. Haleluya! Kidogo na kidogo, mfalme nadhani siku hiyo alikuwa ameenda kwa luu, akirudi anapata breaking news kwa ile TV ya pale State House, akiangalia ni nini, kwani mmeenda kwa station nyingine ama channel nyingine? Anaambiwa yule jamaa ameangushwa na kale kakijamaa. Haleluya! Na vivyo ndivyo itakavyofanyika kwako leo, wale waliokudharau. Haleluya! Eti hauna degree, hauna experience, lakini nimekuja nitangaze huyo Mungu ndiye unayehitaji, na huyo Mungu aliyemwezesha Daudi akaangusha Goliathi, nimekuletea leo ya kwamba ukamchukue na uweze kumtumia katika maishani mwako. Haleluya! Anasema anaambiwa ashamalizana naye. Amemuua namna gani? Akaambiwa CCTV zilikuwa na shida, so hazikuweza kucapture vizuri.
Lakini hebu aitwe. Na akaenda akaulizwa, hebu niambie kumeendaje? Haleluya. Na akasema, mimi hii ngoma nilikuwa najua nishamalizana nao, hawa ndio watu wenye wameshinda mataifa. Huyo mchawi ambaye amevuruga jamii yenu, huyo ndiye ambaye kuanzia leo utaanza na yeye. Huyo ambaye anaogopa hapo kijijini, ambaye inasemekana ya kwamba huyo akikwambia hulali, jua halitakutwa, huyo ndio utaanza naye. Amen. Huyo ndiye utakayeanza naye. Amen.
Usicheze na agano.
Amen. Sasa wacha nikueleze kitu
ile ambayo ilimfanya Daudi akashinda. Twende verse 6 ya ile ile tu niliyokuwa ninakusomea kutoka Exodus verse 6 inasema, and you shall be unto me a kingdom of priests and an holy nation. These are the words which thou shalt speak unto the children of Israel.
Yaani nanyi
mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani. Sasa nataka kueleza kitu hapa. Mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani. Unaposema Bwana Yesu, ninakuja kwako siku ya leo, yaani kwa maneno mengine, unapompokea Kristo, ile kitu ya kwanza ambayo inachipuka ndani yako ni ukuhani. Amen. Ni ukuhani. Ukuhani ni nini? Ukuhani ni kutumika mbele za Mungu. Ukuhani ni kutumika mbele za Mungu. Kama vile ambavyo wewe ukiwa kule kwa chachi yenu wewe ni mwimbaji, ukiwa kule kwa chachi yenu wewe ni uko katika kipindi cha waombezi. Amen. Ni kumaanisha unamtumikia Mungu. Amen. Sasa nataka nipaeleze vizuri ili ya kwamba ukaweze kuleta yale mageuzi, na hata ukiomba utaomba ukiwa na ufahamu. Amen. Sasa ukuhani nimekwambia ni kutumika mbele za Mungu,
na kulingana na Agano la Kale, makuhani ni wale ambao walikuwa wanaziteketeza sadaka. Amen. Hao ndio walikuwa wasimamizi wa madhabahu. Kwa hivyo wewe kama unasimamia madhabahu, ni kumaanisha maisha yako
yanafaa kuwa safi. Amen. Mnanisikia vijana? Yanafaa kufanya nini?
Maisha yako yanafaa kuwa safi.
Na nitakueleza umuhimu ama maana ya kuishi maisha haya.
Amen. Kwa hivyo dhambi iwe mbali na wewe. Hiyo ndio ninamaanisha. Dhambi iwe mbali na wewe. Usione kajamaa kamekuja pale kamevaa jinsi yake ya crazy na hizi sijui ndio nini, na wewe tumekuwa tunakujua una bidii kanisani, umtiifu kanisani,
lakini unaanza kuingiwa na kapepo. Amen. Kijana yule, mambo poa leo, kesho mambo poa, na umeimba vizuri leo, asante. Kesho kutwa vipi? Poa. Basi hata kutoka kanisani hata kunisalimia Bwana. Unajua huwa nikishika mkono wako nasikia roho yangu.
Sasa ujue ajenda yake kuna mahali anataka kukupeleka, na kwa sababu wewe nawe hausifiwi,
ukisifiwa wazimu umekuingia. Eti Sasa uko na mwenzako mmeenda maji. Oh, unamjua yule kijana mwenye alikuja juzi 3 weeks back?